Kwa hiyo Juliet, mimi ndo nimeamua nichukue uamuzi huo kuhusu Katunzi. Nataka nikabiliane naye. Nakiri ni kwamba nilikuwa nampenda sana Katunzi na nilimwamini sana. Nilimpa kila kitu anachokihitaji Katunzi. Hebu fikiria, kutoka mtu wa kawaida tu from nowhere nikamfanya akawa manager. Haikutosha, nikamfanya akawa mtia sahihi wa benki ya familia. Hebu fikiria, nilikuwa nampenda kiasi gani Katunzi. Lakini sasa nimeamua mimi iwe hivyo. Sijajua Juliet, wewe unanishauri nini? Lakini nimeamua nimfanyie hivyo Katunzi. Nataka ama zangu ama zake. Tutajuana tu. Hata nifahamu mimi nani. Diana, awali ya yote, naomba nikupongeze kwanza kwa hatua uliyoichukua. Na naomba nikupongeze kwa kushtukia hilo mapema. Mwenzako lilinitafuna. Sikuwa nasikiliza ushauri kwa mtu yoyote yule. Mamangu alikuwa kila siku ananiambia, Katunzi sio mtu, Katunzi hana mapenzi ya kweli kwako, Katunzi ni tapeli. Sikumuelewa hata kidogo. Nilikuwa nagombana na mamangu mara kwa mara kwa sababu ya Katunzi. Yeye unavyosema ulikuwa unampenda Katunzi, sidhani kama unafikiria nilivyokuwa nampenda mimi. Katunzi nilimpenda sana na nilimwamini sana, lakini mwisho wa siku alichokuja kunifanyia, halafu hata hajali, yaani unaona ni kawaida tu. Kwa mimi nakupongeza sana Diana, umechukua hatua nzuri, lakini naomba nikushauri kitu Diana. Kitu gani hicho Juliet? Niambie tu. Unajua hapa tunashauriana eh? Niambie ni kitu gani? Ndugu yangu, niambie. Okay, sawa, kuna jambo nataka tulizungumze, lakini pia ulifanyie kazi. Nadhani litakusaidia.
Lakini Ana, naomba basi walau ukumbuke. Kumbuka kwamba Ana, mimi na wewe tuliishi kama mume na mke. Lakini pia inabidi ukumbuke kwamba Ana, nilikufanyia vitu ambavyo hata Sofia sikuwahi kumfanyia. Nilikufanyia vitu ambavyo Sofia hakuwahi hata kuvishuhudia kwa macho yake kwangu. Kumbuka ulikuwa ni dada wa kazi tu, lakini ukaniaminisha hadi nikakugeuza ukawa mke wangu na kumfurusha Sofia kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba yake halali kabisa. Lakini mbali na hayo, nilikufanyia shopping ambazo Sofia, narudia tena, Sofia sikuwahi kumfanyia. Nilikununulia gari, nilikufanyia manunuzi mbalimbali. Kweli hata kama mimi ni muovu, ni mbaya, hakuna hata jema moja ambalo unalikumbuka kutoka kwangu kweli Ana?
Juma, nakumbuka yote ulikuwa ukinifanyia. Yote nayakumbuka. Lakini sasa mbona umekuja kwa kasi sana? Mbona umekuja kwa kunifokea? Kama unakumbuka tuliwahi kuwa wanandoa, kwa nini sasa ulikuwa umeamua unifanyie hivyo? Vipi ungenikuta sina pesa? Ulikuwa umepanga unipige, univamie. Juma, nakuuliza, vipi ungenikuta sina pesa?
Ana, nisikilize. Unajua nilikuja kwa ile kasi kwa sababu ya yule dalali. Hivi unajua kwamba yule dalali ni mtu mbaya sana, hafai. Na huwezi amini nimemnasa vibao karibuni vitatu kwa sababu ya ile sumu aliyokuwa amenijaza. Nilimwambia kabisa kwamba huwezi ukanijaza sumu kuja kumshambulia mwanamke ambaye nilimpenda. Basi naomba kwanza unisamee. Nisamee bure kwa yote yaliyotokea. Nisamee kwa kasi niliyokuwa nimekuja nayo. Lakini mimi nikuombe tu Ana, mimi nadhani kuna kila sababu ya kufikiria kwamba mimi bado na nafasi kwako na wewe pia una nafasi kwangu. Kumbuka kwamba Sofia hayupo tena kwenye maisha yangu kwa sasa. Sofia na mwanaume mwingine kabisa. Sofia na maisha mengine kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tu kwanza yaishe yote, tuishi kama zamani. Unalionaje hili?
Kuishi pamoja? Ni hadithi gani hizo umeanza kuniletea? Yaani mimi na wewe tuishi pamoja? Juma. Au nimesikia vibaya?
Ndiyo Ana, namaanisha Turudiane tu, sahau yote yaliyopita. Ndiyo.
Hapa sina namna, inabidi tu niwe mpole, maana sio kwa ile biti ya shangedele kama alivyoniahidi kwamba nisipojituliza, nisipojifanya mi mpole, kipigo nitakachokipata ni cha mbwa koko. Yaani nitapigwa hadi mimi mwenyewe nitajisahau, na lile huenda kweli linamaanisha, maana akili zake zenyewe lishafyatuka. Ni mtu aliogopi jela, aliogopi polisi. Hebu fikiria mtu wa namna hiyo, kwa nini simuheshimu? Hapa ni kujishusha tu kwa mwanangu Queen na kwa ile likuilima licheusi Mangala. Sina namna. Yaani mama Chiku wewe nakuchukia sana. Umekuja kwa ajili ya kunikosesha pesa tu, lakini sasa nitafanya nini sasa? Nitafanya nini? Inabidi tu nisalende, japo leo inaniuma sana. Eti mimi najishusha. Pesa naziona kabisa zile zilikuwa zinakuja. Leo mtu tu basi tu kwa kweli. Ndugu yangu, basi si ndio mama akaja. Kafika mwenyewe mpole, kanywea kama maji mtungini. Anaongea kistaarabu wewe. Eti oh mwanangu Queen za hapa, umeshindaje, kazi zinaendeleaje, mzima wewe, vipi mchumbako Omar ni mzima? Nilishangaa yale maneno. Nikasema naota ama naona live hapa. Yaani alikuwa mpole, anaongea kistaarabu yeye tu hadi anaondoka. Yaani mpole, katulia tuli. Niko najiuliza kuna nini hapa au kuna kitu. Yaani hadi mida hii naokuambia siamini. Nahisi tu kuna kitu, mama hawezi kuwa hivyo from nowhere tu, haiwezekani. Safi sana, ndio mambo yanavyotakiwa yaende hivyo. Unajua mamako huyo ni mtu wa ajabu sana. Nilikutana naye, nilimpa bichi. Nikamwambia asipoangalia nitamvunja taya. Nikiona taya haijatosha navunja kiuno. Na nilikuwa namaanisha. Kwanza nilienda pale Sura Mbuzi, na kama unavyonijua. Alianza kuogopa wewe, nikamwambia fanya ndoa ya watoto wako iende vizuri. Na huwa mtu mwenye furaha. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kama ameanza kutekeleza basi kumbe ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri akipata dozi. Hata akipata hapo nimempa robo dozi tu, hata sijaanza kazi. Lakini ili mambo yaende vizuri zaidi inabidi nikutane tena nimuongeze biti. Maana yule bila biti haendi. Haendi kabisa. Mama Chiku, nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wako. Aisee, nimekubali yale maneno yako. Kuna watu wengine bila service hawawezi wakawa watu. Tena service za mara kwa mara. Aisee Mama Chiku, nashukuru sana kwa kumnyosha mama yangu. Hakika mambo yetu sasa hivi yanaenda vizuri. Mimi na furaha. Mamangu hata kama ana furaha kinafiki, hata mwenyewe namuona ana furaha. Hata mchumbangu najua naye pia atakuwa na furaha. Maana amani tulikuwa tumeshakosa. Hakika wewe ni kiboko Mama Chiku.
Mheshimiwa, kwa maoni yangu mimi, tumewahoja watuhumiwa wote, Bwana Dani na Bwana Kevin, lakini inaonekana Bwana Kevin kisa chake ni cha kusikitisha sana. Inaonekana Bwana Kevin ni mtu aliyejeruhiwa sana, na baada ya kuwa amegundua kwamba amefanyiwa kitu kibaya na mke wake, hakuweza kuchukua maamuzi mabaya. Alichukua maamuzi ya busara kabisa, maamuzi ya kuweza kumpa talaka mke wake na kuweza kwenda kuishi mbali. Ila pamoja na hayo, nimegundua kitu kwamba huyu Dani sio mtu mzuri. Inaonekana huyu Dani ndo chanzo cha kila kitu, ndo chanzo cha maovu na kifo hiki. Lakini mbaya zaidi, huyu bwana Dani tulipomhoji alikana makosa kwamba hamtambui kabisa Jamila. Basi kwa vitu hivyo nimejiridhisha kabisa kwamba hapa mtu ambaye inabidi tumshikilie mwenye hatia ni Dani na sio Kevin. Bila shaka, bila shaka. Na mimi naweza nikasema kwamba huyu bwana Kevin hana hatia yote ile, hana hatia yote ile kabisa. Lakini kilichonikera zaidi mimi kwa Dani ni ile mtu kukataa hamtambue mtu wakati ni hawala wake wa kipindi kirefu. Amekana hata kwangu pia kwamba hamfahamu Jamila.
Sasa hapa inabidi sheria ichukue mkondo wake. Nadhani kitu kinachofanyika hapa ni kumwachia huru bwana Kevin, lakini huyu Dani tumpandishe mahakamani, tumfungulie kesi ya kusababisha mauaji. Hakuna namna hapa, hatuwezi kukaa na kumbembeleza mtu ajabu kiasi hiki. Atakataje? Atakataje kitu ambacho anakifahamu? Kevin kaongea kila kitu, kakubali kabisa kweli ni mke wake, lakini hahusiki kwa chochote, na kanielezea mkasa kama alivyonielezea binti yake. Sawa, cha kufanya ni hicho tu, hamna kingine.
Aha, kumbe wewe ndo Dani. Wewe ndo uliokuja kuharibu maisha yangu. Wewe ndo uliokuja kuvuruga amani ya ndoa yangu. Wewe ndo uliotuharibia ukavunja mahusiano na upendo uliokuwepo kati yangu na mke wangu Jamila. Kwa nini kaka uliamua kunifanyia hivi? Au uliamua kunilipizia kisasi kwa ubaya gani niliowahi kukufanyia mimi? Dani, nakuuliza kaka. Nakuuliza brother. Najua sina uwezo wowote ule. Sina kitu chochote kile cha kukufanya. Najua sina ubavu, sina fedha, sina nguvu na uwezo wa kuweza kulipa kisasi. Ila naamini Mwenyezi Mungu atalipa haya yote. Kama kweli mimi niliwahi kukufanyia ubaya, basi Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa naishi mimi na familia yangu, nikipambania familia yangu na ndoa yangu, ukaamua kujitokeza kwa ajili ya kuvuruga kila kitu kilichokuwa upande wangu, basi naamini Mwenyezi Mungu atalipa haya. Nimerudia tena kusema kwamba sina uwezo wa kukupiga, sina uwezo wa fedha za kukufunga wala kukufanyia chochote kile, lakini naamini utalipa yote haya. Utalipa machozi yangu, utalipa damu ya Jamila, utalipa na machozi ya Amina.
Kwa hiyo bosi,
Kwa hiyo kuhusu nini? Nisikilize kwa makini. Tushamalizana kila kitu hapa. Ushanipa kile ambacho nilitaka unipatie. Kama utathubutu, ukijaribu kunyanyua mdomo wako kumwambia kitu chochote kile Diana, nitahakikisha na kufanya kitu ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Sio tu kukuachisha kazi, bali nitavuruga kabisa mfumo wa maisha yako. Zoezi letu limeshaisha. Kwa hiki ulichonipatia, nimekusamea yale yote uliokuwa univumishia kwa Diana. Lakini nikupe angalizo kwamba kuwa makini sana na huo mdomo wako. Tena uwe makini sana sana kuliko unavyofikiria. Tena sihitaji mazoea kuanzia leo. Sihitaji kabisa mazoea kuanzia leo. Shika yako, nishike yangu basi.
kwa sasa Diana, acha nikushauri mbinu moja. Usimwendee kwa pupa sana Katunzi. Katunzi ni mtu mwenye akili sana. Unaweza kuwa umemshtukia mapema, lakini ukimwendea kwa pupa, anaweza akakuliza wewe. Unaweza ukashangaa akakuficha vitu vingi sana, akakuibia, akaribia kila kitu. Yaani usiombe akafahamu nini unataka kumfanyia. Inatakiwa uende naye kana kwamba haujui chochote kinachoendelea. Hapo utafanikisha. Lakini ukienda kwa pupa hivyo, hautafanikisha chochote kile ndugu yangu, bali utalia tu. Yaani atakimbia na hautamuona na ataondoka na kila kitu chako. Atakuacha wewe kama ulivyo hapo ulivyosimama na hautaamini. Katunzi, mimi nimeshamnyoshea mikono, lakini ndugu yangu tutasaidizana. Hapo ndo utaweza kumtia hatiani Katunzi, tofauti na hivyo uwezi. Sasa vipi kama atahitaji kufanya mapenzi na mimi? Nitamwepukaje sasa? Wewe ni mwanamke. Mwanamke siku zote huwa na mbinu nyingi. Mwanamke ndiye anaongoza kwa vita ya mapenzi nyumbani. Jifanye unaumwa tumbo. Akitaka kukusogelea mwambie unaumwa tumbo. Tena uhashumu kabisa unaumwa. Ikibidi hata kichozi kimoja hivi ukitoe ili aamini. Lakini uwe karibu naye. Kuhusu mapenzi uwe mbali naye, hauwezi ukajua.
Sasa hivi anafanya vitu gani? Amepita na watu wangapi? Katunzi ni mtu hatari sana Diana. Lakini mimi naomba uzingatie hiyo niliyokuambia. Acha kuwa na pupa, hapo utamweza Katunzi. Mweke karibu yako, kasoro mapenzi tu. Akijifanya tu sijui anataka, mwambie unaumwa tumbo. Tafuta sababu yoyote ile ili tuweze kufanikisha jambo letu. Sawa Juliet, nakushukuru sana dada yangu. Nitajitahidi kwa yale ulioniambia, nitayazingatia. Juliet, hata kama itatokea nimekwama sehemu, nitakupigia simu kwa maelezo zaidi. Hakika nakuhakikishia nitafanya vizuri sana kama ulivyonishauri. Naomba uniamini.
Lakini pia inatakiwa tuvumiliane katika shida na raha. Hata kama mimi nimepitia shida, yafaa nivumilie ili tuendeshe maisha. Ana, nakuomba basi tuwe pamoja katika shida na raha. Nakuomba tusafiri pamoja kwenye safari ngumu ya maisha. Naamini tukielewana tutafika tu. Nakuomba sana Ana. Ana, nakuomba sana.
Juma, naomba unisikilize tena, tega masikio yako mawili. Nafasi ya mwanamke aliyokuwa anaweza kukuvumilia kwenye shida na raha alikuwa ni Sofia peke yake, na wala sio mimi. Sio mimi, sio mimi kabisa. Mimi sio mwanamke wa kuvumilia kwenye shida. Mimi ni mwanamke mtafutaji, ni mwanamke mpambanaji. Siwezi kukaa na mwanaume suruali mimi hata siku moja. Ukiwa na mimi, mfuko wako uwe vizuri, mfuko wako uwe na pesa za kutosha, uwe na kipato cha kutosha. Sasa wewe mwenyewe hujiwezi, utaniweza mimi? Mimi nataka nivae vizuri, nijipodoe, ning'ae. Haya, utanipa nini? Utanipa nini wewe? Yaani wewe nianze kukuhudumia mimi badala wewe ndio unihudumie. Juma, naomba unikome kabisa, sitaki mazoea. Yaani cha kukusaidia kwa leo nitakuacha huru. Na kuanzia hapo sitahitaji mazoea yanayo yote ile. Umenielewa Juma?
Kijana, nimemtafuta sana Juma, lakini nimepiga simu yake haipatikani. Tafadhali naomba niambie kama yumo ndani, kaniitie basi, maana nimemtafuta bila mafanikio. Kuna jambo la muhimu sana nahitaji nimwambie. Sasa simu yake pia haipatikani. Maeneo yote ambayo huwa nampata hayupo. Nimetembea mno, nimezunguka mno, sijafanikiwa kabisa kuonana na yeye. Na shida naye sana. Naomba unisaidie juu ya hili.
Kwa hiyo akili yako kabisa nawe nakutume na kuambia kwamba ukimpata Juma umepata mafanikio, ukimpata Juma umepata suluhisho. Ama kweli wewe mzee umepotea kabisa. Kama unafunga safari kwa ajili ya kumtafuta Juma ili atatue shida zako, pole sana. Naamini kwamba unamtafuta ili akuhamishe mambo yako, ili akuharibie maisha yako, sio bure. Na hata kama kakulisha matango pori, basi umeshiba kweli kweli. Angalia maskini ya Mungu, muda ambao ulitakiwa ukae nyumbani, ulee wajukuu, uongee vizuri na wanao, uishi vizuri na majirani. Huo ndio muda wa kwanza kumtafuta Juma mwenzio, mtu ambaye ameshakuwa muovu, muovu wa kila kitu. Lakini mzee, nakuonea huruma sana, kwa sababu umekuwa mzee usiyeshauriwa, mzee usiyeambiwa ukasikia.
Kwa hiyo kijana, unaanza kunitukana mimi? Unanivunjia heshima kweli? Mimi nimelishwa matango pori. Matango pori unajua wewe? Wewe ndo wa kumsema vibaya Juma.
Ipo siku utaelewa tu, ipo siku utaelewa kama nakutukana ama nakwambia ukweli. Huoni hata haya, unaachika uzeeni, unatoa talaka uzeeni, ili uende wapi sasa? Kwa hiyo una mpango kwamba ufe ukiwa bachela. Pole sana mzee wangu, lakini kumbuka, hata asiyesikia la mdogo akiwa na umri mkubwa na yeye huvunjika guu pia.
Sio tu asiyesikia la mkuu, hata asiyesikia la mdogo naye huvunjika guu. Angalia, na wewe guu lako litavunjika muda sio mrefu. Sawa, nitakusaidia kumpata Juma. Subiri kidogo hapa nije.
Ni kweli wazazi wamefikia hatua hiyo, lakini siwezi kusema kwamba ni wazazi. Naweza nikasema ni baba peke yake ndio kafikia maamuzi hayo ya kutoa talaka kwa mama yangu. Unajua, wacha nikwambie, hakuna mtu anayependa kuona wazazi wake wakipeana talaka, hasa umri mkubwa kama huu. Lakini ni kwa sababu ya mipango yao na tabia zao kutokuendana. Sofia, hata kama ungekuwa wewe usingependezwa na jambo hili. Baba yangu nimejaribu kumsihi sana, lakini wakati mwingine naona kama mama yuko sahihi, maana baba ni mzigo wa misumari tena yenye miiba ambayo haibebeki kabisa.
Mume wangu Kazola, yaani mimi ninachokiona hapo, mwache tu mamangu apumzike, mwache mamangu kipenzi aweze kupumzika. Epuka na hizo kero. Unajua mamangu amevumilia sana, halafu huwezi ukajua kwa nini yeye aombe taraka. Yeye ni mtu mzima anafahamu. Kwa hiyo usiwe na kinyongo Kazola. Alafu nikwambie tu kitu, mama angekuwa ameshaomba taraka kitambo sana, lakini alivumilia kwa sababu yako. Acha tu nikwambie ukweli, maana mama mkwe mimi alinisimulia yote hayo. Alisema alivumilia wewe kwanza ukue. Aliona akiomba talaka ukiwa unasoma atakuvuruga na masomo yako. Kwa mama amefanya hayo yote kwa ajili yako. Kwa sasa mwache apumzike, mwache kabisa.
Ni kweli kabisa Sofia, mama yangu ni mwanamke mwenye moyo mpana sana, tena moyo wa ajabu, moyo wa kipekee. Kweli mama yangu amevumilia kubeba mateso haya kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20, ili mradi mimi niwe salama, ili mradi mimi nisivuruge mfumo wa masomo yangu na matendo yangu mbalimbali. Angalia mama alihofia kuniacha nikiwa mdogo, lakini angalia mama alihofia akitoka nikiwa nasoma ningeweza kuvuruga masomo yangu. Mama pia alihofia kutoka kwa baba nikiwa nipo chuo kikuu, akihofia mwenendo wa masomo yangu. Lakini mama kavumilia hadi nimepata maisha yangu, nimeoa, ndio ameamua kuomba talaka, lakini kavumilia mateso mengi kisa mimi. Oh.
Ndo mtuheshimu sasa wanawake. Unavyosikia mwanamke ujue amevumilia mambo mengi sana, tena mengi sana. Hebu fikiria mamako alivyoweza kuvumilia kwa sababu yako tu. Na ndiyo maana kwenye masafu kuna sura ya mwanamke na wala hakuna sura ya mwanaume. Mtume mwenyewe aliwapa kipaumbele sana wanawake kuliko wanaume. Na hata kwenye manyumba ya watu, kwenye miji za watu, ni mama mama, huwezi ukasikia baba. Mwanamke ana kazi kubwa sana, anavumilia vingi sana. Mwanaume akiwa mvuta sigara anavumilia, mnywa pombe anavumilia, jasho anavumilia, anavumilia vitu vingi sana mme wangu. Ndio maana nikakwambia mme wangu, inabidi tuheshimu sana, eti tuheshimu wewe, nakumaanisha wewe hapo, uheshimu sana mtu anaitwa mwanamke kama unavyoniheshimu mimi.
Oh, Esther, vipi tena? Za wapi tena hizi? Naona ulivyovaa hauna ratiba ya kufanya kazi leo. Unaonekana kama unataka kutoka. Unaenda wapi?
Ni kweli leo sina ratiba ya kufanya kazi. Kuna mahala nataka niende, sitakuwepo hapa siku nzima. Nataka nikaonane na Sofia. Kuna mazungumzo tulizungumza kipindi alikuwepo hapa. Sasa nataka niende akanisaidie Sofia. Sitakwambia nini kinaendelea, nitakwambia siku nyingine. Lakini acha kwanza niwahi. Habari za saizi Omari mwanangu, habari za kazi.